Nadhani kwamba kwa hii video ambayo imetoka ya I Made It ya Harmonize, kuna lolote ambalo Master J anaweza kuweza kuzungumzia?
Master J ni nani bana? Eh? Master J ni nani? Tusitaki kuongea mambo yake mengi hapa. Huyu tunalipata hela za udisi huyu akamacha mwanamke akaenda kumua sha. Acha naye bana, mipango hana huyo. Au sio bana?
Ni moja
Hapa tunazungumzia muziki ni moja nini? Moja feli. Wewe Master J toka aanze kupiga piga kibodi na kila kitu, amemtoa mwanamuziki gani kimataifa? 20% kimataifa. Alibahatika kwa Alikiba, na Alikiba mwenyewe alimkuta tayari akili zake tayari zilishafanya kazi, afana jua kazi. Na Alikiba ameanza KGT. Na msema my friend, muziki alikuanzia. Yes, kama mchukua tu Alikiba na hit. Alivyoacha kupiga piga keyboard studio kila kitu. Haya, akaenda BSS huko. Msanii gani BSS wamemtoa kimataifa? Wanakula za bullet. Msanii gani nikuuliza wewe? Kayumba. Kayumba siko hapa hapa kimataifa huyo. Kwa hiyo wajivunie na Harmonize kwa sababu Harmonize walibahatika kuwa naye na kumuuliza maswali. Wajivunie na Makonde kwa sababu tayari Makonde japo kwamba kupitia BSS, lakini mmoja alipitia hivyo vyuo na kakosolewa kwa split na speech yake na Allah alivyomuomba na kila kitu dogo kato. Wanataka ujivunie naye. Kwa hiyo ukiniuliza maswala Master J hapa nitaongea vingi hapa. Achana naye na huyo Mchaga anayejichubua. Umeelewa sijui? Hapa tunazungumzia maswala ya muziki. Kwa sababu huyo yeye kila kitu kwake kibaya. Anasema wasanii wa zamani hawana mipango. Akati wasanii wa zamani hao hao yeye ndio aliwapigia biti. Baada ya kuwatetea yeye anasema hawana mipango. Ndio maana nimekuuliza hapa, msanii gani wa zamani au Master J msanii gani ambaye amemtoa yeye huyo msanii yupo kimataifa? Prefer Kimajani tunawaona. AY yuko wapi? Mwana FA yuko wapi? Si yule hapa sasa hivi naibu waziri. Mkono wa Prefer Kimajani Bongo Flava hiyo. No, I'm saying my friend. Ana watu kibao kawatoa duniani wanaishi huko. Umesoma yeye Master J amemtoa nani? 20% iko wapi? Iko kwao kwa horohoro. Umeelewa sijui? Kwa hiyo huyu hajui muziki, anawaambia wasanii wa zamani muda wao umeisha. Hivi na wewe legend muda wako umeisha. Ndio maana sasa hivi hapo kina Kids wanapiga magoma makali, kina Liza, akina Bim Boy, kina Konde Genya, watoto wadogo tu wameenda akili wanachezea kibodi vizuri kuliko hata wewe mtu mzima ushazeeka. Unawaambia wasanii wa zamani hawana mipango, na wewe legend una mipango gani sasa hivi? Kwa hiyo huyu ana mipango. Huyu kazi yake ni kuongelea ongelea mambo ya watu ovyo ovyo, watu wanafanya mambo yao nini nini. Baada ya kwanza ajiangalie yeye anaishije na shaa, anaanza kugusa gusa watu. Haipendezi bana Master J. Wewe mtu mzima tulisha kwa. Afu tulikuwa tunamheshimu kweli huyu bro. Ana mipango bana. Akiangalia huyu msiba, nataka aende kwenye media aongee utumbo wake. Ninafurahisha, nitamfurahisha. Habari zake zote tunazo. Nitamfurahisha. Anatakiwa azungumzie mziki, achambue mziki. Wewe unaanzaje kumwambia Diamond ni mshereheshaji tu? Diamond mshereheshaji yule kweli? Diamond yule anaimba taarabu yule. Alikiba anajua kuimba tu. Why?
Anakuambia kwamba akijaza O2 Arena atatoa milioni 50.
Otto Arena ni nini bana wewe? Yeye amemtoa msanii gani kimataifa? Nijibu kwanza wewe top level. Akina Kayumba. Eh? Akina Miss BSS mpaka sasa hivi wako mtaani huko mpaka mablichi tu. Si ndio? Wanatakiwa wajivunie kwa Makonde kwa sababu alishapita kwenye mikono yao. Anakwambia yes yes oh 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 oh. Kachukua nyimbo ya Fandesele ile. Eh bila oh oh bila yes ndio usikilize wewe mpuuzi mmoja. Wewe unatuambiaje sisi sasa hivi yes bila oh oh? Wewe babu vipi? Sasa hivi tunataka muziki mzuri. Au sio bana? Kama huu muziki I made it. Maana yake anaelewa yule. Mchaga mmoja aliyefulia. Anaelewa maana yake I made it. Video, yani nyimbo, matamshi, nyimbo, matamshi, Harmonize ni hivyo hivyo. Story niko hivyo hivyo. Oya. Sasa muendewe huyo sijui master nani huyo sijui master nani sijui master Master J bana.
Master J.
Sasa hivi Mr. yule anaitwa Master Kunguni tu ana mipango sasa hivi. Sawa bwana. Kamwambie sasa angalia hii goma Dingano amesema angalia ile goma afu toa kasoro zako. Au sio bana? Yeye nini bana? Aende akamwongelee Kayumba huko ndio aliyemtoa yeye. Wanakula kula za bure tu. Baada ya kuwatoa wasanii kimataifa mwisho wa siku wanakufa kimaskini mtaani hawana mipango. Wao washakula mishahara wai. Harmonize yeye kama jeshi la mtu mmoja. Hivyo anaelewa maana Konde Gang. Lile genge gani ile babu? Pale yani pale ni wauni tu ambao tunajielewa. Mtu wa shombo shombo anatembea tembea hivi pale uji. Anaelewa maana gang yule. Anaelewa maana genge na babu Shimuda mwenyewe akasema yes, oya dogo leo tufanye kazi. Nembo ile pale, unajua yes Konde Gang. Anaelewa maana gang yule. Sasa yule ni mtoto ororo, mtoto rojo rojo nini anaongea vitu vya ovyo. Watu tunapiga KO, tunapiga punch, amuone jamaa jinsi alivyovimba. Umeona Baba Levo juzi kafanywa nini?
Video afike mahakamani.
Atajua yeye bana mahakamani ataenda Harmonize bana mahakamani ndo anasheria bana Harmonize anafanya shughuli zake babu vipi? Harmonize tajiri wewe. Yaani Harmonize ndiye mahakamani akafanya nini? Kituoni sawa kwa sababu anahitajika kituoni, lakini mahakamani akafanya nini wakati kuna kazi ya wanasheria ni nini? Kazi ya mwanasheria au hebu nini siji Kiingereza ni nani?
Mwanasheria kazi yake ni nini? Mwanasheria kazi yake ni kukusimamia wewe kwa sababu wewe ni tajiri, una hela, una makampuni mengi. Sawa bana. Kwa hiyo wanasheria wanafanya ile kazi ya kwako wewe ili wewe kazi yako ifanye kuingiza pesa. Kwa hiyo Harmonize iko busy na hii nyimbo, iko busy na kuingiza pesa. Kwanza hapa tusimzungumzie huyo mpuzi. Kasha kula KO, muda wake umeshaisha. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Wewe Harmonize umpeleke jela. Unaumwa ni kwanza akitaka pesa, akitaka hela, hata milioni 10, milioni 9, milioni 8.
Umemsikia
Si ndio bana? Mashabiki wa Konde Gang wote tunachanga ndani ya lisali moja tu anapelekwa laki. Hiyo pesa wala haitoki mfukoni kwa Harmonize. Konde Gang duniani tuko zaidi ya watu kibao, tukichanga tu hata 500 500 buku buku. Sharp, mzigo unakuja. Yaani jinsi tulivyokuwa wengi yani. Alafu mbili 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 mbili. Mimi nikifungua we babu kwenye magrupu sharp. Dingano vipi? Naambia weka mzigo. Weka mzigo, weka laki. Wanangu wako Marekani, wengine wako Uingereza, wengine wako sijui Sudan, wengine wako sijui wapi Kongo, Kenya, Uganda, Burundi, Qatar huko. Hawawazi wanakutumia tu DC 50, au sio bana, DC kadhaa. Ukichange hapa mzigo wa kutosha. Babu vipi? Madola ya kutosha. Au nikuonyeshe hapa ma DC yanavyoingia kutoka mbele. Bana vipi bana, oya mwanangu vipi, mshakula kuku bado? Mtu anakutumia DC 50 nga. Au sio bana, ukienda kuchange ndugu yangu hapa. Popote mimi naenda. Umeelewa sijui? Mwingine anakutumia ile vidola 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 fulani hivi kama vidola 200, 300, 400 hivi. Vyakula bata tu mjini hapa. Yaani kama unaona nikipiga, umeona interview? Ukisha post tu mimi naingia huko. Ah, mwanangu tumeona. Kwa sababu watu kwanza ni miss daily. Wanione, wani watch. Wamuone Dingano anafanya nini. Umeelewa sijui?
Una kijiji chako nyuma.
Inaingia milioni 300, milioni 200, milioni 100 na okota. No, sio milioni 300 sijui.
Okay,
Yaani inaingia ile dola 300, dola 200, dola 100, dola bukubuku 800 800 ndio usiongee. Sio naelewa sijui. Kwa kazi ya kupiga piga kelele. Lakini sio tunapiga kelele, mimi naongea vitu vyenye maana na vitu vyenye ukweli. Kama hii nyimbo ya Harmonize, jinsi gani ilivyoingia maduniani huko mpaka sasa hivi inagonga chat huko. Sasa wewe mtu hapa hapa rafiki yangu nala chumba 50,000 unapiga kelele.
Ana chumba 50,000.
Chumba 50,000 rafiki yangu 40,000 siku nguni kwa humo ndani.
Katika apartment lakini.
Nani?
Wewe mtaja nani?
Unakaaje chumba cha 50,000 40,000? Apartment mwanangu watu hivi wewe, hivi Baba Levo kwa kuna apartment ile rafiki yako. Hata ukitema mato vimtemea mtu. Babu vipi wewe? Aje Gamboni kwa chukue mjengo kwa mwezi 300,000 tu, nyumba hiyo, au kwa mwezi 400,000 tu, mjengo huu wa kujitosheleza, kila kitu ndani kipo, maji nini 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 nini, geti, 400,000 tu kwa mwezi, anayo ile hela kulipa 400,000.
Okay, umemsikia
Na Baba Levo ana hela, kwa hiyo anakaa sehemu mbovu kama ile. Baba Levo kama ana hela atakaje kwa Gamboni kwa shua huko. Upepo tu huko.
aje kana ndugu yake Mwijaku.
Sio mwana mmoja wako anakaa kwenye kasri ile pale. Tena anakaa juu kwa anawachola tu. Safi kabisa.